Aye wewe. Ni aye. Simama hapo. Aye.
Ni nini sasa tutapiga kelele dunia mzima ijue tumekosana ni nini?
Ni wewe ndio una sauti. Mbona una sauti? Unaenda wapi?
Mimi nini? Si wewe ndio unaniita kutoka huko, ni kama unaita makanga, unasikia unabeba kitu mbao hapa.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mimi naenda mwanaume hafai kukaa kwa nyumba siku mzima. Mimi niko na shughuli zangu, nataka kwenda kushughulika.
Huyo mwanaume mwenye ako na shughuli zake umefanyia poi shopping. Unajua wanafungua leo?
Sasa kama ulisaa chambasi, kijana hata ajitambui. Yeye mwenyewe anataka kwenda shule.
Nilisaa chambasi mimi. Nilisaa peke yangu. Nilisaa peke yangu. Huyo mtoto nilimtengeneza peke yangu na niambia nilisaa chambasi.
Mtoto akiwa mjinga ni wa mama yake.
Mtoto akiwa mchinga ni wa mama yake na tabia zote ako nazo ni za papa yake.
Alafu kama nani alisema hizo tabia zote zenye ako nazo ni zake?
Sikia, tusigombane asubuhi gaki. In fact niko in a good mood.
Wewe kwanza nani na ngoja, nani alilamba mkebe yangu ya yogurt?
Fanyia mtoto shopping.
Nani alilamba mkebe yangu ya yogurt yenye nilikuwa nimewacha pale juu ya meza? Nani alikwambia nilikuwa nimemalizana na hiyo yogurt?
Nani? Ngojea. Utafanyia boy shopping lakini ulinunua yogurt.
Let us deal with the issues at hand.
Ulinunua yogurt. The issue is ulinunua yogurt.
Kwani
Ulinunua yogurt. Utafanyia boy shopping, ulinunua yogurt.
sasa yogurt ni kitu ya kukasirikia mtu swali?
Ukaweka kipira yako hapo ndio ukuje unionyeshe mimi display ya kwamba wewe unaweza kula yogurt, sisi wengine sio wanadamu, hauwezi kutununulia yogurt.
Nilikuwa nimeweka kipira hapo niende kuchukua kijiko kutoka kitchen nikuje kumena.
Oh, ukuche urambe kwa sababu sisi wawili hatufai kukula hiyo yogurt. Si ni hivyo?
Sasa
Anyway, sina hiyo tabia ya kula. Mimi hata sikulangi yogurt, sikunywangi maziwa. Ushainiona nikikunywa maziwa?
wewe unavaa kumeza dawa ya pressure. Ikiagira vile unakuja hivi unakuja nasikia ni kama wewe ni poira inachemka na maji ya ugali.
Papa Poi, wacha nikwambie kitu moja. Kitu inanifanya naongea hivi ni hivi. Utanifanya nikuwe mwanaume kwa hii nyumba. Na kila siku huko unatoka unaenda huko kwa sijui pesi, sijui umeenda kukaa na wafichana unacheza pool.
Wacha nikwambie siku
Unatusumbua hapa. Fanyia Poi shopping, wacha kuniongelesha.
moja itajipa. Hapo mahali penye naenda hapo ndio mimi napata connection.
Mimi nimekuambia ufanyie Poi shopping.
Hapo ndio ukikaa kwa nyumba huwezi pata connection.
Sitaki stress.
You must get out, you socialize ndio uende upate watu.
Wewe una socialize kutoka Monday mpaka Monday, kila siku ni kusocialize. Socialize, socialize. Tunakula nini? Tunakula nyasi kwa socialize.
Si uko na kipande?
Ya, fanyia tikango kani, fanyia Poi shopping. Na nisisikie amefukuzwa ati kutoka kwa sura utalipa kitu.
Mimi
Nitaenda nifue, alafu nitarudi jioni nipate utamfanyia. Aki tusikosane.
hiyo ni kile. Anahitaji sukari, sabuni ya kuogwa.
Alikupatia shopping list. Alikupatia shopping list. Enda uangalie pale uliweka.
Sasa mwanaume, kijana mwanaume anafanya blue band na nini sura?
Kijana mwanaume mimi ndio nilipeana. Kwa nini mwana wewe fanyia mtoto so. God.
Sasa hii ndio hivi ndio mtu unaanza stress, stress, stress kila saa.